Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami. Unaendelea kutizama taarifa za Yanayojiri, ambapo kama nilivyokuahidi tutakuwa tunarejelea mazungumzo kwenye awamu ya pili, tukiangazia safari ya Rais William Ruto nchini China akiwa amekwenda kuhudhuria lile kongamano kati ya taifa la Uchina na mataifa ya bara la Afrika katika kuboresha ushirikiano na uhusiano, na akiwa ameandamana na kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ametangazwa rasmi kama mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa AUC wa taifa la Kenya, mgombea wa taifa la Kenya. Na tunazungumzia baadhi ya masuala ambayo yanachipuka kutokana na uhusiano ambao sio wa juzi, lakini ni wa jadi kati ya taifa la Uchina na Kenya. Namhusisha Ruth Kinyanjui studioni ambaye ni mwanauchumi katika kuchanganua umuhimu wa uhusiano huu na pia baadhi ya mapengo tu ambayo yameachwa na taifa la Kenya katika kutumia kikamilifu uhusiano huu na urafiki huu katika kuwezesha Wakenya kuvuna iwezekanavyo katika uhusiano huu. Ruth, tukirejelea swali lako la hapo awali kabla kwenda mapumziko, Wakenya wengi wamekuwa wakilalama katika miradi inayoendeshwa na kampuni za Kichina, miradi mikubwa hususan ya barabara, kama wakazi wa kijiji cha Sigirio ambao wamezungumzia swala la kutohusishwa kwa vijana wa eneo hilo katika kazi hata za mkono tu, hata za udereva kama ulivyotaja, uhandisi, wakidai kwamba vijana wapo ambao wamehitimu na wanaweza kufanya kazi hizo na hawajui ni kwa nini hawahusishwi kuweza kunufaika na miradi ambayo inafanyika kwenye maeneo yao.
Asante sana Hadia. Nataka kuiapproach in a large kwa ukubwa. First tuliona our Kenyan youth wakitaka kupelekwa places like Ujerumani na other countries kufanya kazi za mikono, vitu kama zile electrician, plumbing, driving, kazi ambazo na hata even as we continue tunawaona pia Wakenya for example if you go to Middle East Africa countries utakuta Wakenya wote wanafanya kazi kama hizo na bado wanahitimu ama they are meeting their mahitaji zao za kila siku. Nataka kusema aje, Kenya bado tuko na saizi kama iko kitu imekuwa heightened sana ni mambo za TVET, na actually ni one of the things inaongelelewa kwa hii kongamano, mambo za vocational training in terms ya ku empower youth to be, because the hand jobs are the future of the continent, because hizo tu peke yake ndio hazitaweza kuwa digitized na pia robots hazitaweza kwenda to that extent. So vitu kama electricians, masons, plumbing, driving, hizo vitu zote za kazi za mkono zitakuwa bado zinaendelea kuwa kipaumbele.
Mechanics.
Ukiangalia for example kandarasi ambazo Uchina wamepewa Kenya, kumekuwa na a lot of complaint ati hata kazi ambazo zingepewa Wakenya hazikupewa. Why? Kwa sababu zile kandarasi ama contract zikifanywa hazikuconsider mwananchi wa kawaida. Alafu pia zikapea power sana hao watu wenye wanakuja kufanya kandarasi to an extent the few that wameemployiwa, the few Kenyans ambao wameemployiwa wanapewa bad working conditions. And na hata tumeona pia hata video zikicirculate, kuna mtu alipigwa, unaona juu ya kutoelewana, whether it's language barrier or work ethic barriers. Tunaona bado Wachina ni kama wana treat, actually si kama wana treat Wakenya na njia si mzuri ama locals na njia si mzuri. All those disconnects ambazo zilipatikana in previous contract ziko supposed kuwa zirekebishwe kwa this one, tuone Wakenya wakihusishwa. Kama iko one of the thing that is important actually kwa hii kongamano ni issue ya knowledge transfer for the development of both country. Hakuna venye China inaweza kuwa ikikuja na expertise yao na inarudi yote. It means that they want us to continue contracting them na Wakenya wetu wasiweze kujua mambo ambazo wanaweza fanya. One of the proposal imefanywa kwa especially imenenewa kwa hii travel ama hii visit ni kwamba barabara za county zitaweza kuwa kuexpandiwa ndio tuweze kuona business na ease of transport and services between one county to the other, na hiyo kukua open for economies to the level of MSMEs. If those things, and especially that is why they are quoting the vocational training, because hizo ndizo zitaweza kwenda mashinani. Without the government of Kenya thinking about our local youth or young people or people wenye wako na knowledge, without knowledge transfer ya Wachina to Kenya, I think we are doing this country a disservice. Second thing is the issue of Language barriers. Ukienda, for example, a place like in the United States, kama iko languages wana learn ni two more languages, Hispanic na also Chinese. Why? Because largest trading yao iko na between China. If they are not able to understand Chinese, hawataweza ku understand kandarasi na maybe they might be being short change na hawataweza kujua. One of the things that we should have seen right now ni Kenya ama government ya Uchina ikiweka shule kubwa ya watoto waanze China, ama with the new focus ya CBC na hizi vocational training tunasikia na itakuwa ikiongelelewa mambo za polytechnic, tuone language, Chinese language is something that inaweza kuencouragewa in this country. With that said, if the government is not go, is going to do everything in consideration of China without consideration of the issues on the ground, believe you me, this government is still going to have a problem with the locals. Yeah, and I'm sure one of the things that the president doesn't want is the repeat of what happened on June 26. And with that in mind, every legislature, every leader saw what happened. We cannot go back there. Whatever is coming back to Kenya has to be progressive. Why are we so saying that, Hadia? Because by the time the US project visit was ending, maybe the whole issue of finance, Kenyans were still annoyed with finance bill. Na ndio nasikia hata some of the project were going that were to be done by or were said to will be awarded to the US company. Still there is no agreement because PPT projects are also not easy. Public-private partnerships are not also easy. Just if the other governments are coming and partnership, public-private partnership agreements are not easy to get in, we should be seen, or there should be an express, an elaborate way to be seen that those public-private partnerships are benefiting the locals, especially the young people. They are building capacity, there's knowledge transfer, na Kenya inaweza kuendelea mbele. Why do I say that? Because of the future of this country. Kama knowledge haitakuwa transferred kwa Wakenya, are we transferring this country to another country? That is, those are the questions we should ask ourselves.
Na nafikiri pia cha muhimu zaidi ni kuangazia sheria za kufanya kazi na kuwalinda tu Wakenya ambao wanafanya kazi chini ya kampuni za Kichina katika masuala ya miradi ya maendeleo na kuhakikisha kwamba wao wanafaa kuhisi kwamba wapo nyumbani na hili ni taifa lao, sio kinyume na hivyo kwamba wao wanaweza kunyanyaswa katika taifa lao chini ya uongozi na kampuni ambayo sio ya humu nchini katika masuala ya kutafuta ajira. Tukizungumzia swala la kujifunza, taifa la Uchina limeendelea sana katika masuala ya teknolojia, katika masuala ya viwanda, masuala ya biashara, ikiwa ni taifa ambalo linafanya biashara zaidi na Kenya humu nchini ukilinganisha na mataifa mengine ya ughaibuni, na ikiwa kati ya mwaka 2022 hadi mwaka 2023 tumeona mauzo katika thamani ya shilingi trilioni 1.04. Lakini hayo yote tukiyazungumzia, kuna yapi ambayo Kenya inajifunza kutoka Uchina? Kwa sababu tunaona Uchina wameendelea kwa kiwango kikubwa, na hata katika bidhaa za biashara tunanunua vitu vingi kutoka taifa la Uchina, lakini Uchina inapata ilmu gani kutoka taifa la Kenya?
Asante sana. First ni lay basis in terms of public debt. Tunaona a few years ago tuliona pesa zote ambazo tunafanya kazi tunazipeana China in terms ya kulipa projects, hata kulipa, so and that is why umeona kama exchange rate yetu imekuwa ikifluctuate kwa sababu pesa zote government inapata inalipa China na inalipa in foreign currencies. In terms of paying foreign currencies, this is also the time ya government kufikiria kaa itafanya hizo ita contract kama ni China inataka kuja kuendeleza kazi hapa, pia ifanye those contracts in Kenya shillings so that we are not fluctuating sana kwa mambo za forex and things that are affecting the economy of this country. That is one. The second thing, lack ya kutoandika ama kutopea Wakenya kazi ina necessitate ati pesa zote ina contract, all contract price inaenda nje without leaving anything. And that is why you saw 2, 3 years ago there was no money in circulation. Why? Pesa hazicirculate kwa sababu zote mmechukua mkapeana nje. And this is a good time now to renegotiate new terms and new ways of tunaweza fanya mambo kama hizo. Nikikuja kwa swali lako sasa, tumeona Kenya ime benefit sana, including the business people wenye wako Kenya. Wengi wao huenda China kuleta bidhaa na all that na mambo. Actually, ukiangalia ni kama imeamua kuachia industrialization China. However, this is the best time maybe the government is supposed to look at the small, small, small industry. And one of the things that has been repeated by many speakers or many people that I've heard is that, for example, hata toothpick tunanunuanga China. Can small, small industries be brought back to Kenya? Can there also kukue na kuzingatia the jua kali sector, which was really thriving some few years ago, na sasa wapewe, because walikuwa wakifanya kwa mkono, waweze kupewa mashine za kuweza ku enhance kazi zake. Why am I saying that, Hadia? Kwa sababu the needs, the true needs za Kenyans ni Wakenya wataweza kuzielewa. Hakuna venye mtu wa nje ataweza kuelewa. So the true needs of Kenyans. The other thing also maybe I can say that Kenya imesaidia China, for example, is that the issue of agriculture. We had previously that last time wakikuja Chinese wakikuja ku excavate, wakifanya zile vitu, some of the even raw materials zenye zinaweza kuwa available Kenya zinatolewa Uchina, na China kwa hizo container zao nasikia warudisha soil, our soil, which is very fertile, nikisikia very, very fertile, wanairudisha China. So I'm sure in terms of fertile soil and agriculture or agribusiness is something that Kenya can be able to really collaborate with Chinese, because that is the backbone of the economy. As much as we have not given it a lot of hatujaipea kipaumbele previously. So there's a lot of collaborations, but that will always only benefit this country if there is the partnership is seen to be of mutual benefit. Hadia, tukiweza kuwa hapa na it is not for the mutual benefit, ati ni mtu mmoja tu bado anaendelea ku then that relationship is not a healthy one. Even for Chinese, as they hold this forum, they should ensure that they are seen, not only heard, seen to be for the benefits of Africa. Yeah, and I'm sure even as this hii kongamano ikiendelea, the West hawajalala, bado they are also looking to see where China inataka labda inaweza onekana kama itafinyilia Africa.
Kongamano hili linafaa kuzungumzia masuala ya kuboresha sera ambazo ni policies na mipango tu ambayo itakuwa inaendelezwa kati ya mataifa ya bara la Afrika na vilevile taifa la Uchina. Tumezungumzia swala la kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Hili ni swala ambalo linafaa kuzungumziwa kwenye majukwaa kama haya ya kongamano, ama tunafaa kusubiri mpaka wanapokuja kuchukua kandarasi za miradi tofauti tofauti na ndio tuanze mazungumzo ya kwamba hizi ndizo sheria ama sera ambazo tunataka ziwe zina wafaidi wafanyikazi wa taifa la Kenya katika kandarasi ambazo zinaendelezwa na kampuni kutoka taifa la Uchina. Kumbuka ni lalama ambazo tunazisikia kwenye mataifa mengine ya Afrika ya mazingira mabaya ya kufanya kazi katika kandarasi hizo, na labda pia tu ubaguzi tu wa masuala mengine tu katika masuala ya kibinadamu kwenye wakati wa kufanya kazi kama hizo.
Globally that has imekuwa shida kubwa sana kwa Uchina na imeonekana in terms of working condition, niziite humane, working condition na kuweza kupea ule utu katika utendaji ama ufanyaji wa kazi. Na utu ina consider a lot of things, including environment, and we know the whole issue about environment is something that imekuwa, actually we held a big conference last year in Kenya ensuring that we are looking at the things that zimekuwa ziki kipaumbele zenye zina affect mpaka environment. So anything that will affect human life need to be considered. And infrastructure project, Hadia, you can be able to, you can, they are one of the things that are very, they really bring the devastation in the environment and even in the livelihood of people. And especially the fact that those conditions, they run for a very, very long period of time. An excavation of, for example, kama barabara itaweza kupitia forest, for example, there is all that that is upcoming. How then, what are the other effects that is going to bring to the environment and the people that belong, when you want to belong kwa those areas? So in terms of ensuring that some of those things that the government is saying from an environmental perspective, they are also being balanced with some of these projects that are being done. Secondly, now is the working condition.
You've talked about policies, and I'm sure that those ones who will be given the role of doing this policy are people who love Africa so much that they are going to be able to conserve a lot of things that cannot be destroyed for the sake of human life and for the sake of, because Africa, we are the ones who tuko na a lot of wildlife, and even for the sake of wildlife. Why? Because of conserving not only the endangered species, but also for the many years of the generations of Africa, in the future. So I think there has to be a lot of balance. But my main problem is those who are going to be given that opportunity to be able to look into those policies and especially ensure that previously, what was previously in the old policies is abolished and now new concerns are brought to book and they are documented in a nice way. By the way, Hadia, by the time a country is saying that they want to correct the policies, they already know that there was some disparity or some areas that needed improvement to be able to align with, kuweza kualign na global, and even the West, how they do things. So to be seen that they conserve the human life. So I think those who are going to be given that role, and especially even from a Kenyan perspective, I think let them be seen to be caring about this country. Let the leaders be seen to be caring about this country. Let the leaders not be seen to be selling this country for a bowl of soup. Let the leaders be seen. Kenya need to see that whatever is being done is this country is not a short change, is not a raw deal. Let them conserve this country.
Tukizungumzia masuala ya ajira, tumeona idadi ya uraia wa Uchina imeongezeka humu nchini katika masuala ya kushughulikia maendeleo na miradi ya maendeleo kadha wa kadha, na tunaona pia hususan katika jiji la Nairobi kuna sehemu ambazo wamekuwa ni wengi katika kuja kutekeleza masuala tofauti. Pia katika masuala ya elimu tumeona wengi wakiwa na hamu ya kujifunza Kiswahili, wakiwa wahadhiri kwenye vyuo vikuu humu. Unahisi kiwango ambacho tunapeana ajira kutoka taifa ama raia wa taifa la Uchina kinaendana kwa mizani ya upande wa Kenya kupata ajira katika taifa la Uchina, na hili linaweza kuboreshwa vipi kama hatujafikia vile viwango vya kwamba tunasema tunapata matunda inavyostahili, ya kwamba vijana wetu wengi tunaweza kusema wanapata nafasi za ajira, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika taifa lile, wanaweza kujifunza na pia kuweza kujipatia mapato?
Asante sana, Hadia. One of the things tumeona Chinese wamekuja mpaka wamefungua biashara. So it's not only at projects peke yake. Saizi tumeona wamefungua biashara, wamepata a place wanaita nyumbani na meaning that kuna a lot of opening up. From a Kenyan perspective tumesikia Wakenya wengi wanaenda mashule China, lakini si kwa usawa sana kama venye tumeona Wachina wakikuja Kenya. Ukiangalia for example, and I want to give you an example of a few years ago, like 5 years ago, that time Obama alikuja Kenya around like 6 years ago. You could tell the mutual benefits zenye ziliopeniwa za US, they were also highly favoring Kenyans. Na ukaona hata visa ya Wakenya for the first time ika increase from 1 year to 5 years. Meaning that mtu akipewa visa, they are open to travel as many times as they want to the United States na wanarudi. One of the negotiation that Kenya should do, especially from a Chinese perspective, ni kuensure the things that Kenyans are doing in China are they are open up enough to be able to open opportunities, not only for Kenyans, but as a doorway to this continent. And one thing in terms of education, university. Secondly, what I said earlier in terms of colleges and local schools that train Chinese language so that it's not a big barrier. Thirdly, is in terms of ease of settling to China. And also four, in terms of ease ya kufanya biashara ukiwa China. Yeah. And also, the other thing actually that is very problematic to the Chinese, between Kenya and Chinese right now is also even a Chinese visa. A Chinese visa is not just given to anyone. They have to tell you you have to have like a million bob in your account, which can, there are many, we have many MSMEs, and if they're talking about assisting in vocational training, if that is their target group, then Visas should be opened up to allow many Kenyans to travel, to be able to travel. Because as long as you're doing your business and your bank statement can be seen to be working, you do not have money to be keeping somewhere. There's a lot to be done. You do not have to go and borrow bank statement for you to have a million bob, for you to be able to apply for a Chinese visa. The other thing also with Chinese visa, they only give a maximum of 3 months. For a country that you're calling a partner, I think that is not right, you know. They normally give between 1 month to 3 months. Can that be expanded so that it can go to a year or even 5 years compared to other countries, so that the ease of doing business can open up for this country? And also those ones who are trying can go seek opportunities in China without being asked. The other thing also, Hadia, that we also have to look into is the whole issue about transportation and shipping of goods from China to Kenya. And that boils down even in terms of taxes, and how research can be done for MSMEs to be able to be efficient in bringing in goods to this country and reaching to them. So all those coupled together is something the government can still, we have actually not seen like the government imeingililia kati, and especially in getting access to China. The other thing also, you cannot travel to China if you've not booked with somebody and they have said that they have invited you, you know. Yeah. Can't I come to the embassy and say I'm going for a business and demonstrate that I'm going for a business and come back? Somebody does not have to invite me on the other end. I mean, I'm going for a business, you know. So those restrictions in terms of their visa access and access to China, I think something should be done about it, and they should be opened up so that Kenyan can easily access China. But for now, it's seen like it's very constrained for Kenyans to be able to access the other end.
Asante. Kwa manufaa ya mtazamaji, unaweza kuongeza lugha ya Kiswahili kwa zaidi ndio waweze kuhisi urahisi wa kuelewa. Tukizungumzia swala la mkataba ambao tunatarajiwa ama makubaliano ambayo tunakubalia yawe yatatiwa sahihi mwishoni mwa kongamano hili. Nafikiri yatakuwa yanajulikana kama Beijing Declaration. Haya maazimio na makubaliano na malengo tu ambayo mataifa ya Afrika yatakuwa na viongozi wa mataifa hayo watakuwa wameamua, huu ndio mwelekeo tutakaochukua kama mataifa ya Afrika katika kuboresha biashara, katika kuboresha mahusiano na taifa la Uchina. Unahisi kuna upungufu wa mikakati nchini Afrika ama ni viongozi ndio hatuwezi kuwategemea kuweza kutimiza makubaliano kama haya, kuweza kuhakikisha kwamba yale yaliyoafikiwa ndio tunayaona yakitekelezwa? Kwa sababu uhusiano huu umeanza kitambo na hili ni kongamano la 9, kuonekana kwamba kumekuwa na makongamano yaliyopita. Tutarajie nini tofauti katika kongamano hili la 9 la mwaka huu?
Naona shida kubwa ni bargaining power. Bargaining power ya Waafrika inaonekana ikiwa chini sana, kwa sababu wanaonekana wako na need sana kuliko, because sasa unaonekana ukiwa needy sana, unakuwa short changed. Ningeuliza wa leaders wetu ama viongozi wetu walioenda huko wasimame kidete, na waweze kupush back na kuuliza, hata si kupush back, kuuliza maswali, kwa sababu hatuwezi onekana kama we are a continent ya kusema yes, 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 yes peke yake. Hapana, kukuwe na ile mambo ya kusimamia country yako regardless. Na hiyo ni jambo ambazo especially ikikuja kwa global ama foreign communities, tuko very shy because bado tunaona kama wale upande wale bado wamependekeza sana, lakini kuuliza swali, hakuna mtu anakuzuia kuuliza swali. Hadia, ni vizuri kuuliza swali uweze kujua hakuna kitu inafichwa, and ufanye hivyo kwa sababu yako, unafanya hivyo for the sake of this country. So wakiweza, the African leaders wenye wako huko wakiweza fanya hivyo, I think they will be, wanaweza kuwa wakispeak sana kwa hii continent, na wanaweza kuwa waki progress ama wana push forward ama kuna kuwa na uendaji wa kwenda mbele kwa kupush mbele Afrika. Lakini tusionekane kama tunaenda pia kuomba sana.
Na kwa kumalizia tu, tutarajie kwamba uhusiano huu unahitaji kuwa na uangalifu zaidi, ndio tusiwe tutajipata kwenye nafasi ambapo umetuweka pabaya, kwa sababu unakuja na kukopa kwingi uhusiano wenyewe unakuja na kama ulivyotaja, inaonekana ni kama tunapata manufaa, lakini kuna manufaa ambayo tungepata zaidi ambayo hatujataka kupata. Hatujauliza tuseme kwamba Haya mnaotupa ni kidogo, tungependa na hivi. Kwa mfano masuala kama ya kusafiri na kuweza kwenda kwenye taifa la Uchina, tukijua kwamba vitu vingi tunavyofanyia biashara na bidhaa nyingi tunazinunua kutoka taifa la Uchina. Kwa nini isiwe rahisi kama ulivyotaja kwa wafanyabiashara wadogo kwenda kule na kupata visa ama kile cheti cha kusafiri kwenda taifa hilo kwa urahisi? Uhusiano huu unahitaji kuangaliwa kwa karibu ili uweze kuendelea kuwa na manufaa zaidi kwa Mkenya, ama ukiachwa ulivyo tu bado Wakenya watakuwa wanapata manufaa.
Based na project zenye China wana pitch ama wanatafuta huku Kenya, na tukiangalia in terms of billions of dollars zenye zinaongelelewa kwa hii FOSAC, I think it's the high time government of Kenya wa push the opening up, especially ya access ya China. I think right now at the moment it is si ile mzuri. Something can still be done. Why? Kwa sababu China uko supposed ku recognize, ama Kenya pia iko supposed ku recognize watu ambao wana import kutoka China, si wale kwa kubwa pia, au wadogo wadogo ndio wengi, na hao wengi ndio wanatuma wanausimamisha huo uchumi ambao ama hiyo uhusiano between Kenya na China. So opening up niko supposed kuwa ipewe access ya anybody na kukue kuna, as long as mtu anafanya biashara na anaweza demonstrate, anaweza kupewa visa na anasafiri na anaenda anarudi. Tracking ni very easy kama China. Actually the fact that China inaweza kutrack sana watu wao na iko higher in technology in terms ya kujua watu wako wapi. Wacha some advisory in terms ya vitu zenye Uchina itataka kusupply in Africa, ni Africans itawasaidia. Na hii kuonekana kama wanajiprotect sana kutoka kwa Africans yetu wanataka kuja kufanya project, it's not fair. Something jambo liko supposed kufanywa hadia. Wacha tuone equitable benefit of both ya hizo countries mbili. Na nimekupea example ya 5 years ago, 6 years ago about, tulipoona President Barack Obama amekuja Kenya wa US, mambo mingi zilifunguka, na hata kitambo venye watu walikuwa sema US visa ni ngumu sana kupata, tukaona kuna urahisi. So for this country yenye tunaenda kufanya mambo kubwa nayo, can also that be seen that wana accept, not unless hawatu accept, wanataka tu kutupea na wazi to accept. Why do I say that? Pia wasionekane kama Uchina wanakuja Kenya kama ama Afrika kudump as a dumping site to bring low quality goods na vitu zenye hazifai ama vitu zenye ni bidhaa za chini, kusikuwe na hiyo dumping. Already kama ni Kenyans, najua Kenyans wanajua what they want. Waache Kenyans waende waonyeshe what they want na wasionekane kama ni hao wanakuja kutudampia vitu zenye hatutaki.
Asante sana Ruth, nafikiri kwa manufaa ya mtazamaji ilikuwa ni mjadala muhimu katika kuweza kufafanua zaidi matarajio ya Wakenya na taifa la Kenya kwa jumla katika ziara ya Rais William Ruto nchini China, akiwa alitua katika jiji la Beijing na akiwa anatarajiwa kukaa huko katika kuhudhuria lile kongamano la FOSAC ambalo litakuwa linahusisha mataifa ya Afrika na viongozi wa mataifa ya bara la Afrika pamoja na Uchina. Na tutakuwa natamatishia hapo kipindi. Nimshukuru sana Ruth Kinyanjui ambaye amejumuika nasi kuanzia mwanzo wa mazungumzo hadi tamati katika kuweza kutusaidia kufafanua masuala haya. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.